Miaka kadhaa unaenda. Sasa jua shida ya mwanadamu, kuna watu walioandikiwa kufa mapema. Sasa hii ndio vitu wanapendaga watu waondoe. Kama saa hii nikirudi nyuma, wale wa marika zangu wengi ambao tulizaliwa na hawa walienda mapema, walienda maana sio walitoka, walikataa kutoka kwa signal. System ya ukoo wenu inasema mtu akifika miaka 35 aanze kuwa mgonjwa, mara mgongo, mara kibono cha tana, mara chongo, mara nyodo, mara masikio, mara macho haioni, mara sijui nini, mara kizunguzungu. Unanielewa sasa? Sasa ujue kuna kitu kinazungumza katika ukoo wenu, na lazima ukubaliane na mimi na ukubaliane na Mungu utoke katika yale maagano. Ndio hapa Bwana anasema wale wanaozuia, hebu rudia hicho kifungu. Huyo na nyuma kidogo.
Mstari wa kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa,
Wewe ni mtu ulioheshimiwa.
nami nilikupenda.
Nimekupenda. Ni Mungu anazungumza na mwanadamu kwamba nimekupenda, ulikuwa thamani kubwa na nimekupenda. Kwa hivyo mwanadamu anapoenda kwa waganga, hiyo ni ujinga sana, ingawa mnawapenda.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mstari wa 5. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Basi sasa usiende mbali. Piuni valaita rumenia piuni valava. Wakati Mungu amefungua milango, Mungu amefungua barabara 2024, Mungu amefungua kila kitu. Wale ambao sasa wanaokuzuia, maana wameshaona kuna baraka zinakuja. Weko bandu wabesha kufuma kula kwako, wewe kuredia zawadi, wanakuletea maono. Ha? Kuna wengine wanakuletea tu maono. Maono yako yaliyokuwa yameibiwa wanakuletea. Haleluya. Kuna watu wanakuletea ufunuo. Alapiniva lama shandaya panivaglea. Mungu anafungua barabara panivalai, kwa sababu wewe ni Mungu aliyekupenda na amekuita kwa jina lako.
Amen.
Kwa hivyo yeye anajua ni shida gani unayoipitia. Atanishikulala njala wamanya pinivalai atamini antafeli. Mungu kama amekuita na amekuchagua lazima akupiganie.
Amen.
Haleluya. Lazima akupiganie. Kama alinipigania mpaka na wewe akupiganie. Unaona mambo mengine yanafanyika, unaona wewe mwana mwendwe. Hey, hataki kupiganiwa. Watu wanataka kwenda kwa mairizi, wapiganiwe na mairizi. Watu wanataka kwenda kwa vitambaa, wapiganiwe na vitambaa. Watu wanataka kwenda kwa majivu, wapiganiwe na majivu. Wapendwa, hapa Mungu anahakikishia mwanadamu kwamba mimi wale ambao wanakuzuia nitawaondoa, ambao wameona kwamba kuna baraka ziko mbele. Kuna unasema hapa wataleta watoto ama Ama hebu ni hicho kifungu. Wataleta nini watoto? Watoto wanakuja ama
Mstari wa 6. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Sasa wazao kutoka mashariki ni wapi? Wamama waliotasa piuni valaida taminia pini vashae lantarminia, waliokuwa wanawazuia Mungu anaondoa. Manake 2024 ni mwaka ulio mwema kwa watu wa Mungu. Haleluya. Nitaleta wazao wako, wale waliofungwa vizazi wasizae, wale ambao wanaopata mimba na kutoka Teva shine alaminia wanakuja. Mungu anaondoa maadui, maadui watasa, maadui walioandikiwa kwamba ikifika miezi mitatu mimba natoka. Mungu anaondoa. Ndio Mungu sasa alete uzao. Haleluya. Wapendwa, Mungu huyu ni Mungu wa miujiza.
Kila siku wanawaeleza kwamba Mungu niliyomwamini ni Mungu wa miujiza. Hivyo juzi juzi watu wa Narok walikuwa wananisumbua na simu. Wewe bwana utakuja lini? Walitumananga tikiti mara 6 kirudishwa. Bwana Yesu hayo mndu olega ndio. Na ndio mimi wanaelezaga watu. Ujue ukinipata umepata kitu. Tau ukipuza si unapuza. Hasara niko nani? Hata sina shida na wewe. Niko na shida na ile mizimu iko ndani yako inakataa neno. Na unajua mizimu ikiwa ndani yako hakuna siku utakubaliana na hii huduma. Maana hii huduma inapiganaga na mizimu. Bwana Yesu sana. Ishi tuko mizimu ifuma kutuwa kushabona apostoli waniteseri. Alikusaidia. Hata sio mimi. Roho wa Mungu alikusaidia. Sema sini. Maana walijua ukishikilia apostoli hapa sana, ng'ombe zao hazitasimama. Ng'ombe kama kufunya. Sasa saa hii simama kabisa. Simama. Wacha kusikiza mambo ya watu. Baraka zako ziko hapa. Mimi wanaeleza watu kama ulitumwa hapa kwa apostle, yeye ndio akona mfunguo ya kufungua walioandikiwa kufa, ya kufungua watu walioandikiwa kufilisika, ya kufungua watu waliowekewa maagano ya kukufa miaka 60 ama 30, walioandikiwa magonjwa. Nawaambia mimi hata sina shida na wewe. Shida iko kwa hiyo wale watu wako ndani. Wakishatoka basi baraka zako zinashuka. Endelea hapo mbele.
Mstari wa 6. Nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka misho ya dunia.
Ndio. Hapo hata usiende mbali. Taambia kama ni Mombasa, deni ambayo iko Mombasa, Bwana alete. Kama na pesa weka Nairobi, Bwana alete. Kama pesa ziko ng'ambo, Bwana alete. Bwana anasema nitaambia Kushi lete.
Amen.
Miungu za Kushi, miungu za miungu ambazo zilikuwa zinazuia madhabahu, zinazuia usipate pesa, zilikuwa zinazuia usipate amani, zilikuwa zinazuia usipate maono, zilikuwa zinazuia usipate ufunuo, zilikuwa zinazuia mpaka moyo umekufa, yani huna amani, yani umeenda mpaka umechanganyikiwa, umeona takwa kifo, si hata kifo inchukue tu. Bado siku, bado kazi. Haleluya. Bado kazi. Tanuko dazoea. Bwana Yesu, sema mama nani bora? Sanko dazoea. Mwana anaongeza watu miaka. Sasa ndio tumeanza. Wacha watacheka, watacheka, watacheka. Tunapamba tu. Anacheka, wanakuma mgoro, tunatamba tu. Hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu. Endelea hapo chini.
Mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi niliyemweka, naam mimi niliyemfanya. Mstari wa 8. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Mstari wa 9. Na wakusanye mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa kitu ambacho cha muhimu hapa ni wewe mwenyewe ushike neno la Mungu. Usawe kaona kusema ile kwamba Mulungu anakuchunga. Maana wengi wanaendaga tu hawajuagi kama wanachungwa na Mungu. Hata ukienda mahali unaanza kusikia tu Mungu anakuambia usipite hii njia. Kama ndugu mmoja aliniambia, "Yaani mbona atasema ndio sauti, kumbe ndio sauti ya Mulungu yako abodu idede mpaka kusikire." Mbea, oh, kumbe huelewi. Ah, ini bwana kumanye. Nevi kahuru, na nkazero kitu. Ni shortcut.
Lakini nezerwa ni Mulungu kusema ria. Haya nikaenda imbili hatue vidatu. Kaza kaza ro. Nje kumesikira kusema ria. Mtu amendidesha huo. Alipofika katikati hata si mbali, kakabwa kabare kasokwa simu. Na tena wale wajambazi walikuwa wanajua kabisa ni mtu wa Mungu. Wewe mzee, wewe usikiaje? Roho Bwana ananena na yule jambazi. Wewe mzee usikiaje sauti ya Mungu wewe? Kabwa kabare ga simu yaenda. Walikuwa wanaambia kumbe Mungu anazungumza. Mungu anazungumza. Si ati Mungu anazungumza. Mungu anazungumza. Sasa kama umepuza, utanyang'anywa simu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikiwa Kabarnet, nilikuwa pale kunaitwaje? Kipserman, tulikuwa Partalimu. Usiku, hapana, tulikuwa Kipserman. Tulikuwa na wachungaji 1 2 3 kama 4. Usiku nikawaambia mimi Mungu amenitokea usiku. Tusiende na ile gari tunaendaga naye ambao tunafika Nakuru saa 3. Na wewe hizo agaze maundu mako. Tikana namwambia mimi siendi. Kufika asubuhi kabisa tukashindana, tukaenda na gari ya pili. Kufika Marigat tunakuta ile gari ilikuwa tulikuwa tunaipendaga sana, lakini Mungu alinikataza. Imemwaga watu na imeua wazungu. Walikuwa wamekuja kufundisha huko Kabarnet. Mwambie unaona ile mambo nilikuwa nawaambia usiku ndio hii. Ai basi. Wewe utakuwa nabii wetu. Ya? Mimi hata sina shida na nyinyi. Si mlikuwa mnapinga. Unajua kwa sababu sisi hatukutaka tukuache. Sasa Mungu huwa anazungumza. Na leo Mungu amekuzungumzia kwamba amekuchagua na anakulinda na yani kila kitu ambacho unachokihitaji. Kila kitu ambacho nitakuonya ni hichi ama nitakuacha kuambia, nitakacho kubaki nacho. Usijaribu kupigana vita peke yako. Kina Simon Petro katika yale nini yao ngalawa yao walimwaga maji. So wanapigana na maadui, maji inakuwa ni kama adui. Lakini mwisho wake walikuja kumbuka kwamba kuna Yesu hapa amelala. Na Yesu hakumwaga maji. Bwana asifiwe sana. Wewe kimwili una kwa kunda kushoa msata kwenda kaba mtu. Lakini Yesu alipoamka yeye alikemea tu. Yesu akachukua usukani. Kwa hivyo chukua nafasi, Bwana achukue usukani katika maisha yako. Bwana awabariki sana.